Tumie fursa hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuweka msisitizo. Bahati nzuri kwamba maafisa ustawi wa jamii nchi nzima mko hapa. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vituo vya kulelea watoto yatima. Bahati nzuri kuna watu ambao ni wako waadilifu, lakini wengine si waadilifu. Tumeanza kupokea taarifa baadhi ya watu hawa wanawatumia watoto hawa kwa biashara ya ombaomba. Kuna baadhi ya walezi katika vituo hivi wanawatumia watoto kwa biashara ya ngono, lakini vingine wanatumia kama ni sehemu ya kuwakusanyia watoto kwa ajili ya biashara ya utumwa. Sasa naomba nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo. Maafisa ustawi wa jamii nchi nzima kufanya kazi ya kukagua vituo vyote hivi vya kulea watoto na kuvifunga vyote vile ambavyo havina sifa na ambavyo havijasajiliwa. Tuwatake vituo hivi na makao ya kulelea watoto kuwasilisha taarifa kwenu kila robo mwaka, kila nusu mwaka na kila mwisho wa mwaka. Twende tukasimamie kuhakikisha kwamba vituo vyote na makao ya kulelea watoto wadogo kuanzia sasa vinakuwa na vibali ambavyo vimetolewa na mamlaka husika. Lakini la mwisho, tuweke msisitizo, vituo vya kulelea watoto uwe ni mwisho sana katika mlolongo. Msisitizo uwe katika kuhakikisha kwamba familia inachukua majukumu yake ya msingi kama sehemu ya malezi na makuzi ya watoto.